Wanaomsifia mama sijui Samia wanaomsifia mnapigwa. Sasa maana yake ni na tunakoelekea saizi tutaanza kuuana. Mtu akishajua wewe unamsifia unapigwa na yani maisha gani sasa? Maisha gani ya kwenye nchi ya hivyo? Na kuna mawaziri, hakuna mtu anaweza akasimama kweli akajitoa ufahamu akaongea. Namalizia, sikilizeni vijana, sikilizeni. Tanzania ni nchi tajiri sana, ndio maana mnaiona serikali inatumia nguvu sana kubaki madarakani, kwa sababu mtajua walichokiiba. Hicho ndio kinachofanya tunatekwa, hicho ndio kinachofanya tunauliwa, kwa sababu kila kiongozi amejilimbikizia mapesa. Hizo alizokuwa nazisema Mange Kimambi ni watu wadogo sana wale. Huyo sijui Angela ni mtu mdogo, au wakina Momba watu. Sasa hebu ukimkamata kama Mwigulu Nchemba ukamminya kabisa huyo, utaona matrilioni atakayowatajia, sababu yeye ni waziri wa fedha. Hiki ndio kinachofanya wanawaua, hiki ndio kinafanya watu wanateka. Mtu mmoja kahoji, inakuwaje mtoto wa rais anakuwa bilionea kwa wakati mfupi? Watu wanahoji, kwa nini tusihoji? Hii serikali ilisha wafilisi wa Tanzania tangu kitambo. Haya aliyokuwa nayaongea Tundu Lissu ya EPA sijui nini wale walio, yani yote haya ni mawizi. Hii tutairudia. Yule Andrew Chenge ile miaka ile alikuwa na trilioni 3, fedha bado nzuri, trilioni 3 ameweka kwenye kisiwa cha Malta, na bado anahojiwa na Watanzania, anawakejeli. Sasa mbona hivyo mimi ni jivijisenti tu, alafu nyi Watanzania bado mpo eh? Mtu ana trilioni 3 peke yake, tena kaziweka keshi, haziko hata kwenye labda kwenye angezi, kwa mfano wa Nigeria au wachezaji wa mpira wakipataga mapesa hawawekezi sana Europe, wanajenga pale nyumbani, wanafungua mabenki, wanajenga maduka makubwa makubwa, wanaajiri watu. Yani yale mafedha yao yale walishajiwekea kabisa, wote wanaocheza Ulaya wote wanawekezaga pale na ushindani wao wanawekezana kwenye sehemu aliyozaliwa. Kwa mfano labda kama wewe mchezaji umetoka Mwanza, ukiwa bilionea unajenga pale, unaona wenzetu wanafanya hivi. Sasa sisi ubinafsi, mtu ana trilioni 3 anakimbiza visiwa vya Malta. Aya, Abduli anajenga Dubai, Lowassa kajenga Sweden. Nyie wa Tanzania mnapata nini? Afadhali hata ungekuwa unaiba afu wanaweka mle mle ndani, mnapata na nyie ajira. Lakini angalia saizi Sweden wanafaidika na yale majengo, huko visiwa vya Malta wanafaidika, huko Dubai saizi wanafaidika wa Dubai. Alafu hapa tunapoongea mnatuona sisi ni mabumunda. Nyie mnaoandika kataa maandamano mnatuona sisi ni wajinga. Hizo trilioni wangekuwa nawekeza pale nyumbani, au mabodaboda si wangepungua? Nyie wakina mama mnaotembeza matango matango si mngeenda kuajiriwa? Hayo matrilioni ya Andrew Chenge akiamua kuweka viwanda vya matunda, viwanda vya manafaka, manini vikubwa vikubwa, mtakosa ajira? Pesa wanaenda kuziweka kule. Angalia Angela Kizinga, bilioni 16 ameweka tu benki. Hata kama basi unaiba, unaweza uwezi ukatengeneza hata likiwanda ukaajiri watu kule, at least ule wizi ukawa una faida. Lakini hapa tunaposema mnaandika kataa maandamano, ili iweje? Ukafanye wapi? Ukaishi wapi wewe unayesema hivyo? Nimechunguza leo nilikuwa nafanya research, kila wanaoniandikia matusi naenda kwenye profile zao, wote ni maskini, wote ni maskini. Sijaona mwenye uwezo, sijaona kabisa. Kuna mmoja anabeba mifuko ya nani ya unga, si kwenye duka la nani yaani mpaka mimi nikaanza kumshangaa, ananitukana. Nilivyoingia kwenye profile anabeba mifuko ya unga kwenye maduka yale, na yani anaweka kwenye bega, anaenda anaweka kwenye nani. Hebu fikiria mtu kama huyo, afu ananitukana eh? Mwingine nimemchunguza ni kuangalia angalia, anakaa vijijini, yani hana hata mpango wowote. Kumwangalia jinsi imepauka, nike t-shirt imeshaanza kusogea kwenye kola. Nikasema wengine ni kuwahurumia tu, ni kuwaonea huruma. Sasa tubadilike wa Tanzania, tubadilike. Elimu na yenyewe naye inachangia sana. Tukishaitoa hii serikali tubadilishe na elimu, ili kwanza mwanze kuipenda nchi yenu.
Hii yote kwa sababu ya kutoipenda nchi yako. Mmetengenezewa kitu kimoja kibaya sana, eti kwamba serikali ya Tanzania imesimama kama Mungu. Hiki kitu kisipowatoka kichwani wa Tanzania hatutafanikiwa kuiweka serikali kwenye umungu. Hii itaumiza sana. Mtu yoyote anaye comment hivi eti sasa na wewe umeamua ufe, na wewe umeamua ufe, kwa nini unanikomentia hivyo? Na mimi nimeamua. Yani serikali mmeiona yenyewe ndio toa roho, yenyewe ndio Mungu. Yani mtu eti mwingine ananifuata, kaka Sama, mbona umeamua kufa? Unaniandikia mimi comment ya hivyo, mbona umeamua kufa? Tena wengi sana wananifuata inbox, mbona umeamua kufa? Kwani una shida gani? Mbona umeamua kufa? Yani ina maana Tanzania, yani ina maana serikali ni Mungu. Yani mmeiogopa kiasi kwamba ndio inaotoa roho. Anayetoa roho ni Mungu tu. Hawa wote wanapita. Tukiamua kuiheshimu kupita kiasi mpaka kwenye umungu, tunafanya makosa. Sawa, imeamua kwamba inaua watu, hatukatai, lakini haina uwezo wa kuwamaliza, haina uwezo. Tunajua. Na kitu ambacho kinaifanya hii serikali isitoke ni wizi. Kwa nini hawasomi zile ripoti za mhesabu wa serikali? Kwa sababu wizi ule wakiutaja watatajana wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana huwa hazitajwi, kwa sababu huwa zinaanzia kwenye mnyororo wa rais. Ndio maana haziguswi. Haziguswi. Kama mnataka kukumbuka kwamba haziguswi, kumbukeni Profesa Hasadi alivyoamua kutaka kuisoma ile ripoti akaminywa. Kuna kipindi tena, kipindi cha Kikwete, ilikuwa Kikwete alihusika, watu wakaminya. Sasa itakuwa ni serikali gani kila siku? Sasa hivi Wamasai wameuzwa, kila mambuga yote yameuzwa, wanaingia tu watu, mamigodi yamewekezwa miaka 30, miaka 40, hata atakapokuja rais mwingine anakuta mashimo mashimo tu, alafu mmekaa tu watu tukataa maandamano. Tubadilikeni sasa hivi, tarehe 25 tutoke wote. Tutoke wote, wa kufanya taharuki mfanye, wa kutoka kujaza nyomi ipigwe nyomi. Ipigwe nyomi. Mkiona sehemu imeanza mkusanyiko umependeza, umefikisha hata watu 10,000, basi mpigiane simu sasa pale. Jamaa njooni hapa hapa, pamekuwa patamu hapa. Wakifika watu 100,000, biashara imeisha. Itakuwa kama Bulgaria. Lakini tukiwa kila siku tunapiga kelele tu hivi, tutaferi. Lakini tusiache kuongea kwenye TikTok, tusiache kuongea Instagram. Hii na yenyewe ni maandamano, kwa sababu inawapa pressure. Ndio maana unaona kwenye comment wanatukana, kwa sababu tumeshinda. Ukiona mtu anatukana kwenye comment ni ushindi. Na ukiona tunajadiliwa sisi kwenye page nyingi ni ushindi. Yaani ukikuta mimi nazungumzwa ni ushindi. Ukikuta natukanwa ni ushindi, kwa sababu mimi sijatukana. Kwa mfano mimi kama hivi nimeandika tu hivi, jamani tarehe 25 tutoke tusiache. Ukiona mtu chini ananitukana, ina maana nimeshinda mimi. Niwekee tiki. Ukiona ananijibu hoja, hata ajibu tu bana, tarehe 25 nyewe mtaweza, sikupigi nyundo. Lakini ukinitukana na kupiga nyundo. Asanteni. Asanteni, mimi nimemaliza. Lakini jana naona sijui kama ulishushwa, sijui ilikuwaje.
Nilishushwa, wananishusha yani wananishusha, wananipa warning. Muda wote nikikaaga hapa kuna warning ambayo siwaambiage ili nisije nikawa nani, ili tuendelee na nani na nondo. Ila kuna warning ambayo natumiwaga. Sasa zikifika mbili waga ndo ninashushwa, napewa nani nini ile temporary banning.
Da.
Temporary banning ambayo ni mpaka kesho mchana saa 6 saa 7.
Sasa hao wanakuwa ni kina nani hao? Hao wanaofanya hivyo ina maana ni watu wanakuripoti, si ndio?
Mabumunda yeye wanaripoti. Wanaripoti.
Sasa hebu angalieni sasa Watanzania.
Wanaripoti kama violence. Mimi nashindwa kuelewa.
Angalieni sasa Watanzania. Watanzania hebu angalieni kitu kama hicho. Sasa ukiona watu wanaripoti ni dalili ya sisi kwamba sisi tumeshinda.
Mataira kweli hawa.
Yaani Watanzania sasa hivi nyie wote mnaotumia mtandao wa TikTok, tujipongeze. Tujipongeze kwamba tumeufunga mtandao wa TikTok. Sasa hivi sisi ndio baba lao. Hiyo jipigieni makofi kabisa kwenye comment, sisi ndio baba lao. Yaani hatuna mpinzani. Na mkitaka kuamini wote mliopo hapa, tafuteni live yoyote inayozungumza Kiswahili kutoka Tanzania, Mkikuta live ina watu 1.2, mtu mmoja anidai euro 50. Nasema hivi, fanyeni research humu TikTok, mkikuta live yoyote inayozungumza Kiswahili, yani hata mkikutana ya kuchambana inayozungumza Kiswahili, ukikuta watu 1.2 nidai euro 50, ambao ni sawa na 100,000, na mtanitafuta
Na mimi nitaongeza. Na mimi nitawaongeza. Nitawaongeza.
mkikuta ipo hivyo, ili mjue sisi tuna nguvu, tuna nguvu.
Sio 1.2. Sio 1.2, wafike 1000 tu. Hiyo 200 achana nayo au wafike 700. Malkizi mwenyewe anafungua live, anafungua live hakuna wa kumfikia.
Okay.
Na Nulvas kaka Sama nitumie tu euro 50 maana ya Nulvas ina 1.2 hapa nishaipata.
Itakuwa hapa. Malkizi ni aje? Malkizi.
Kuna reki.
Bwana, poa sana. Kuna
Lakini
Malkizi ni nani? Kama ni mchezaji ni forward. Naona Malkizi wanampiga nondo sana.
unasikia
Wanasema eti Malkizi wanasema Malkizi eti amekuja, unasikia kama wanasema eti Malkizi amekuja kutafuta ukubwa, na wacheka na waangalia, mimi nafurahi kweli.
Marcos, kama ni mtihani kweli umeninasa hapo. Umeshaona?
Nasema he, sasa ina maana kweli ina maana tusiongelee haki.
Wakina nani wanasema hivyo? Wakina nani?
Niliona video fulani imetembea, Malkizi amekuja eti amweke Sama chini, amweke Nuru chini.
No, wanasema hivi hiyo moja, lakini la kubwa alikuwa wanasema kwamba yani nyinyi mmenileta mimi sawa kumdistract yule kichaa.
Mimi jamani, mimi sina mambo, mimi sina mambo ya kumjibu mtu. Mimi ya mambo mimi sina kabisa.
Mimi kwenye haya malive wala siangalii cha ukubwa wala nini. Mimi napiga mimi ni nondo tu. Mimi hata ukinipeleka sehemu mimi ni nondo.
Mimi
Ningekuwa nataka ukubwa,
hata kumwongelea mtu aisee, hapana. Yaani hata kama ni vipi siwezi. Siwezi hicho kitu.
ningekuwa nataka ukubwa, sina mimi kila dakika ningekuwa nafungua tu live. Nipo tu.
Yaani nikwambie tu Malkizi kwamba yaani Malkizi kitu ambacho umefanya kusimama sehemu ya haki ni kitu sehemu, ni sehemu sahihi sana.
Amna, mimi saizi nimetulia tu, wala sina kwere popote. Ndakuja kwa Nuruvazi hapa.
Sehemu sahihi sana. Hapa kwako ndugu yangu, hapa kwako.
Tulia.
Tena wewe ni hot.
Shukrani sana Nuru. Dakika moja, wakati Sama alikuwa anapiga nondo hapo, naomba nikuonyesheni kitu kimoja. Nili screenshot Sama alivyokuwa anaongea, tulikuwa tuna 1.2, alafu nikaenda sehemu fulani ku screenshot, nimeficha kila kitu chao. Mimi nataka nionyesheni namba tu, namba tu.
Namba idanganyi. No, ninavyoambiaga twende kwenye namba.
Sasa hii hapa ni sisi ambapo tulikuwa tuna 1.2 hapo, nadhani hamwezi kuona. Hii ni 1.2 hapo, nime screenshot hii ilikuwa saa 3 dakika 34 kwetu. Sasa nataka tu tuwafundishe wa vijana kwamba watu wamechoka. Ah, sema haionekani hapa, unaona watumia
Haionyeshi, inaonyesha followers hapa. Nafikiri unge
hii hapa chini 114 hapo 114.
Nimeona 74.
114 hiyo.
Mungu awasaidie.
Umeona? Wanarudi hapa. Mimi niweke na game changer hapa chini.
Na hapo tuna account za backup kuna deki tunatokea sabu. Wengine tunatokea sabu.
Aze follow account jamani, follow account. Follow nafikiri account yangu kubwa nimeapili, itarudi hivi karibuni.
Kuna deki. Na hapo tunatokea sabu. Vipi nondo langu likifunguliwa? Hapo tunatokea sabu. Kuna deki.
Yaani mimi nafikiri sana na wazaga sana. Yaani kama hawa watu wangeungana na sisi, Tanzania ingekomboka mapema sana. Sasa unashindwa kuwaza, unashindwa kuelewa. Wanafanya kwa interest kwa nini? Kwa maslahi ya nani? Inasikitisha unajua eh?
No, kaka Nulvas, yani watu wa namna hiyo miaka yote, hata kipindi cha Hitler kuna watu walikuwa wanamsupport Hitler. Kipindi cha Idi Amin kuna watu walikuwa wako na Idi Amin ngada tu ngada. Yaani kwa hiyo watu wa hivyo huwa wapo. Mabumunda ya hivyo huwa yapo tu. Huwa yapo.
Hayakosagi. Hayakosagi. Ila kwa nani, kwa nchi yetu saizi yamezidi. Mbona kipindi cha nani bunge la G55, mbona mabumunda yalikuwa sio mengi sana? Halafu hata machao walikuwa sio wengi sana. Kwani nadhani walikuwa hawapo watu wa ajabu ajabu hata waingie ubunge? Mbona kuwepo watu, kwa mfano wale wakina Jangara, sijui kina nani yule aliyekufa, si walikuwa wazee maarufu, wangeamua kugombea, kwani walikuwa wanashindwa kuingia mabungeni? Kwani hata kale kachizi kaligombeaga, si kalishinda kale, singekuwa kunyang'anya kale ka Kingwendu. Lakini sasa lakini.
Na Kingondo alikuwa anaingia bungeni.
Alishinda kaka.
I say hapana.
Alishinda yule, alishinda kabisa kupitia kafu, wakamtoa. Yaani nchi hii anyway, achangie tu yaani nchi mabumunda akiamua kuiteka yanakuja tu. Na kwa sababu serikali ndio inayopitisha. Lakini tupambaneni. Unajua cha msingi sisi tumeshakuwa na nguvu. Hapa ni TikTok. Mimi nikitembea hata Instagram bado una nguvu Nuruvazi. Instagram wewe, Maria, Sativa, Mwaipaya, Hilda, mmeshaga ifunga kabisa pale, pamoja na kuwa Mange hayupo. Ukienda huku kwenye YouTube ndio usiombe, yani kuna watu wanaropoka kule mpaka unafurahi. Yani kwa kifupi tuko vizuri kwenye upande wa mtandao, hakuna anayetuweza. Ndio maana hata mzee Warioba amekuja kutupa big up, yuko upande wetu, na kuna wazee wengi wako upande wetu.
Sama nimewaambia watu Warioba amefungua kodi rahisi, amefungua kodi rahisi sana.
Kwa hiyo jamani, tusikate tamaa,
Mpaka Warioba anakuja anaongea.
tusikate tamaa.
Warioba amefungua kodi rahisi sana. Sasa angalia chawa walivyokuja, walivyotiririka, wamekuja kama wamemwagiwa upupu huko, wametoka huko nani mashariki na magharibi.
Yaani tarehe 25 watu watoke, tuvaeni suti, piga suti fresh tu, piga viwaro vyako fresh kama unaenda kanisani fresh kabisa. Mnadhani mtakuwa mnanielewa. Yaani tuko vizuri, tuko vizuri. Yaani tukikaza hivi hivi tulivyoiteka mitandao, tukikaza hivi hivi wataachia tu. Nakwambia hivi, hawa wanaachia. Haya yote mnaosikia, sijui vijana wamepewa bilioni 16, sijui vijana wameitwa wakae na nani, yote kwa sababu yetu. Yote kwa sababu yetu. Mlishaiona serikali tangu lini inawatangazia vijana bilioni 16, sijui bilioni 46? Yote ni kwa sababu tunapoongea hapa watu hawajui. Ni sababu tunapoongea hapa. Hivi kweli au kataa maandamano mnamsagia kunguni mpaka mzee wa miaka 70 yule bibi eti akauliwe yule bibi. Hivi kweli sisi tuna fikra gani? Mnamsagia kunguni yule mzee, yule bibi kaongea point. Tubadilikeni wa Tanzania, hata kama tumeishia la saba, lakini tubadilikeni. Na nimewachunguza wengi mnaotukana hamna hela. Nimejaribu kuangalia, ni hela tu na umaskini, wana mavumbi vumbi tu. Yaani kila unayeingia kwenye profile sijaona kabisa. Wengine wale wastaarabu staarabu wanajificha, wanaweka private, lakini wale unaenda unamchungulia ana kitu, anaanza kunitukana tu, wewe mzee utakufa, wewe ni msenge. Sasa mambo gani? Nimekutana na clip nyingine anatukanwa Nuruvazi kwenye TikTok. Nikasema mbona hawa sio wazima? Tena jamaa kabisa wa CCM eti. Kuna mtu anaitwa Nuruvazi. Mimi namfikishia salamu. Sije, yani baadaye ajibu hoja. Umemwona huyo jamaa anatembea tembea sana kwenye mjinga. Ni majinga.
Namuona naziona, alafu vile vile mimi hata si nani, unajua hata sama mimi hata natumiaga hizo clip sana, lakini sizipagi hata nani. Sizipagi macho mimi naziona.
Mimi nilishawaambia watu wakinikuta nasema ukinitumia na kupiga nyundo na wewe na kublock, basi mimi ndo nishaga sema hivyo. Sitaki kupumbavu wa hivyo. Ya kazi gani? Ukiona mtu ananitukana jua nimemzidi hoja. Sisi tuko vizuri hapa wote, kuanzia kina QT nani, kila anayeongea hapa anaongea pointi. Mimi sijawahi kuona hapa mtu anayepanda hapa anaongea pumba. Ila kuna mmoja mlimpandisha hapa, nikaenda kwenye profile yake pale mlipokuwa mnaniambia toa kikombe, toa kikombe. Nimekuta ni Bumunda ile, nani kalipandisha? Bumunda kabisa, namwambia page nzima kataa maandamano, alafu nimeliona juu hapa. Siji mmelipiga nyundo.
Nani ni yule waliniambia nishushe. Unajua mimi napandisha nani, nikiona ni mpya mpya hapa mimi napandisha.
Mimi nilienda kumcheki yule, ndio maana pale mlikuwa mnaniambia toa kikombe, nilikuwa namchungulia. Ana mabango mengi humo ya kataa maandamano humo. Yani mpumbavu kweli kweli yule.
Okay,
Bahati nzuri nilivyorudi nikakuta
Sama anafaa kuwa TC wetu muda.
sawa ni mashine.
nilivyorudi nikakuta mmemtoa. Nilikuwa nataka nimuwahi, maana pale nitaka nikasema ngoja niende kwanza ili nimrudi nimblock, nikakuta mmemtoa. Nilikuwa nishaenda kumkagua mapema. Okay jamani, mimi nipo kimya hapa kidogo. Tusiwe na taharuki. Tumefungwa mbili, lakini tusifanye taharuki. Tusifanye taharuki. Tusifanye taharuki kabisa. Nawaambia Watanzania tusifanye taharuki na tuwe bize tu. Tuwe bize. Tusifanye taharuki. Mwambieni Makonda tusifanye taharuki.
Wangeshinda wangesema kwamba Mama Samia. Yaani wapumbavu kweli kweli wale. Bora sasa hivi sijui ni nani sasa. Yaani mpaka nimeichukia tena timu ya taifa. Yaani kuna deki. Yaani kwa haya mauaji haya nilipokuwa naipenda. Yaani nilikuwa nashangilia huku ilivyokuwa walivyochomoa nilihuzunika. Mtanisame ambao mpo hapo chini, mtanisame. Yaani siitaki hata timu ya taifa. Siitaki mpaka iingie katiba mpya. Siitaki. Kwa sababu timu mzungumzaji Makonda ya kazi gani? Timu ina wauaji. Anyway, changie mwingine bana. Mimi nipo hapa.
Okay, shukrani. Kwa hiyo mimi nakutia moyo Malkizi. Vita vyote ambavyo wanakupiga kwa sababu umeingia kwenye haki. Kila mtu ana udhaifu wake dunia hii. Mimi mtu akishaingia kwenye haki, mambo mengine anayofanya yeye au mimi ninayofanya mimi ni baina yangu mimi na Mungu. Ila tunaposimama kwenye haki, tunazungumzia haki, tunakuwa ni wote ni victim. That's it. Mimi mtu yote anasimama kwenye haki, anatetea haki, mimi huyo namuunga mkono. Mimi namuunga mkono.
Kabisa. Kabisa, thank you so much. Mimi niseme pia congratulations kwa watu wote hapa waliokuwa juu na comment section na ambao hawapo pia. Kazi hii sio rahisi, lakini tunajua risk zake. So mimi personally najua wote ambao tuko hapa tumesacrifice kila kitu, familia tumesacrifice, tuko tayari kusemwa, kutukanwa, kudhalilishwa, lakini hilo halitufanyi sisi turudi nyuma. Mimi sana sana wananitia nguvu tu, na ndio maana napambana nao huku WhatsApp, Instagram kote, yani hawawezi kunisumbua mimi, kwanza hawaniumizi kichwa. Kwa watu wako 114, sisi tuko 1000 na
Sasa jamani, msikate tamaa, nisikilizeni. Hakuna mtu ambaye yuko kwenye riski kwa kipindi hichi. Sisi wote tuko kwenye riski. Lakini mtu ambaye yuko targeted straight sama na mimi. Niliwaambia nafikiri wiki kadhaa zilizopita. Kuna siku nimetoka kazini naondoka asubuhi naenda kazini. Niligundua watu wawili wananifuatilia. Sijui unanisikia? Na hiyo niligundua kwa haraka sana. Watu hao wawili wananifuatilia. Na mpaka leo nimewakariri. Walivyogundua ninawafuatilia, walivyogundua nimegundua, kibao kikageuka. Sijui unanielewa? Nakumbuka nimefika kazini hiyo siku, ilibidi nipige simu kama nitachelewa. Mimi sasa ndo nikaanza kuwafuatilia. Kituo ambacho kilikuwa kinakuja, kituo ambacho kilikuwa kinafuata baada ya kuwagundua hapo nyuma, wakabonyeza button kwamba wanashuka. Na naelewa nilikuwa nimejipanga kukaa na mimi nikabonyeza button nikatoka. Gundua unanifuatilia sasa na mimi nakufuatilia. Nikawafuatilia. Mara ya kwanza hiyo na mimi nikawafuatilia nyuma nyuma. Kwa hiyo hii kazi sio rahisi. Sio rahisi. Na wamenyemelea sana mahali ambapo naishi. Unaelewa? Wananyemelea mahali ambapo naishi. Mimi nawaambieni tu kwamba tunachokifanya tunakifanya kwa ajili ya Tanzania. Tunaifanya kwa ajili ya ndugu zetu. Tunaifanya kwa ajili ya familia zetu. Sisi tumezaliwa kwa familia maskini, unanielewa? Wengine hatujasoma. Tumepata knowledge kidogo ya kufahamu kwamba na zetu Tanzania tuna rasilimali zetu ambazo tunaweza zikatusaidia. Sijui unanisikia? Sisi wengine mzee tumeriski kuongea haki. Tumeriski kabisa kuongea haki, nikwambieni ukweli. Tumeriski kabisa. Ukimwona mtu ambaye anaongelea haki, usimjaji kwa nani, kwa nani, kwa personality, kwa nani, kwa sura yake, usimjaji kwa urefu wake au kwa ufupi wake. Angalia kitu ambacho anakipambania. Kwa sababu siku ya hukumu kila mtu ataenda mbele za Mungu na nani yake na ushahidi wake. Hakuna mwanadamu mwenye mbingu ya kumpeleka mtu. Umeelewa? Hakuna mwanadamu mwenye mbingu ya kumpeleka mwanadamu. Umeelewa? Hakuna. Hichi kipindi ni kipindi kibaya. Yaani kama hujafikia sehemu ya kudhalilishwa kwa sababu ya haki, bado hujapigana hivyo vita. I'm telling you. Mimi nakwambia. Kwambia ukweli. Kwa sababu haiwezekani kwa mwanadamu ambaye amezaliwa kama sisi kutuma watu eti waende wakadhuru familia ya mtu kwa sababu anaongelea haki. Unajua ni ukatili wa namna gani, unyama wa namna gani? Hebu niambie, ni ukatili wa namna gani kutuma watu waende eti wakaingilia kinyume na maumbile watoto wa mwenzako?
Unajua ni ukatili wa namna gani huo? Kwa sababu tu nimeongelea haki, kwa sababu tu nimekinzana na wewe, tunafikia sehemu mbaya kama hiyo. Serious. Manisikia? Hicho kitu ni kitu kibaya. Hichi kitu ni kitu kibaya. Tukiwaambia tutoke, tunatoka sio kimakosa na hatujavunja sheria mahali popote. Unaelewa? Wanaokuja kuripoti akaunti za kwetu hawana hoja. Mimi naona ni wiki, wako wiki sana. Kila mtu anaweza kama udhaifu wake, lakini tunapofika sehemu ya kuongelea haki tunasimama wote. Na ndio maana kila siku nawakumbusha hata wao. Mimi sijayo, mimi moyo wangu it's a full of love. Mimi nina full of love, full of love kwenye moyo wangu. Mimi naweza nikampenda adui yangu mpaka akahisi kwamba nimezaliwa naye tumbo moja. Sio, unanielewa? Tungekuwa tuna tabia za kudhalilisha wengine, tungeweza pia kudhalilisha, lakini hatujaumbiwa hicho kitu. Hata niwe na picha ya mtu ambaye sijui yuko uchi, never, sitaka niweze eti kuwaonyesha wengine. Sasa nawaonyesha, nitazaa na watoto, sijui unanielewa? Dunia hii ina rekodi, ina rekodi. Mtoto wangu atakuja kunani, atakuja kusema baba, hii picha baba ndo baba yako ndo ali expose. Ndio maana fulani ameonekana, jamii inamchukulia hivi. Unajua laana, unajua laana yake. Kwa hiyo usione kwamba unadhalilisha watu kwamba unapata nani, kwamba unafaidika. Dunia ina rekodi. Unanielewa? Mimi nasemaga kwamba realm of the spirit hiyo ni hard, ni soft copy. Afu duniani huko ndo hard copy. Hii dunia ina rekodi ubaya wote ambao unafanyika.
Watu wanasahau kuna kitu kinaitwa generational curses.
Yes.
Unachokifanya wewe leo kinaathiri kizazi na kizazi na kizazi. Unaweza wewe usihukumiwe kwa ulichokifanya, lakini kikahukumiwa kizazi chako. Watoto wako wakapata shida, vijukuu vyako vikapata shida, watoto wa watoto wako, watoto wa wajukuu zako wakapata shida. Yani kuna hiyo kitu generational curses.
Yeah.
You might not be accounted for your mistakes today, but kizazi chako kita take full responsibility and they will be held accountable kwa makosa yako wewe.
That's it. That's it. Na usitegemee mimi nitakuja kukuombea ubaya.
Karma is real, kaka Novas. Karma is real.
Never. Mimi siwezi nikakuombea ubaya. Siwezi yani nitakuombea mema mpaka ukome. Nitakuombea mema mpaka ukome. Kwa sababu sijaumbwa hivyo. Mimi sijazaliwa hivyo. Unaweza ukanitukana, mimi nikatulia tu kimya. Kwa sababu sio kwamba siwezi kujibu, naweza. Lakini sasa nikifikiria inanisaidia nini? Hainipi chochote. Hainipi chochote. Na nikigundua kwamba naongelea haki kwa ajili ya Watanzania afu ndo nafanya napata hichi. Oh, inanitia nguvu sana. So mimi niwatie moyo. Simameni kwenye haki. Karma is real. Na Mungu hachelewagi kujibu, anajibu. Machozi ya watu huaga mzee hayaendagi bure. Tena hasa machozi ambayo yamedhulumiwa, yameonewa. Yeah.
Kabisa.
Mungu ni mwema.
Wakati juzi nilikuwa napitia profile zangu, my gallery, nikakuta baadhi ya picha ambazo nilipiga nikiwa kwenye conference mwaka jana ya AFD. Ni shirika ambalo linasaidia nchi ambazo zinakuwa kuepukana na umaskini, kwa hiyo inatoa mikopo. Sasa dakika moja subiri nionyeshe hapa. Tanzania ilipewa hela nyingi sana kwa ajili ya maji, na hata kuna mkataba mwingine wamekula nao juzi. Sijui inaonekana hapa. Dakika moja subiri nitafute hii picha kwanza.
Wakati anatafuta tarehe 25 jamani, Warioba amefungua kodi tamu sana. Usikae, usisite ukaendelea kukaa ndani ukasema eti sitoki. Tutokeni tarehe 25 ni Krismasi, tutoke. Hakika 40 na wewe utoke uingie kwenye maandamano, nimekuona hapo. Hakika 40.
Sasa ungeniweka peke yangu hapa hivi. Hii pia iende ikawape hamasa Watanzania wote ambao mpo nyumbani na ambao mnapata shida kutokana na hili tatizo ambalo lingine limejitokeza la maji. Watu hawana maji, hawaogi, hawapiki, hawali, wanaishi kwa shida, lakini wao majumbani kwao wana matenki makubwa ambayo wamejaza maji na wanaishi vizuri. Sasa AFD kama nilivyosema ni shirika la Ufaransa, liko hapa AFD, Agence Française Development, ambayo ilitoa takriban euro milioni 75 kwenye mradi wa maji. Actually Tanzania imechukua euro milioni 150 yani kiujumla, na nitaonyesha hapa Google kwenye website yao. Wamechukua euro milioni 150 na huu mkataba umesainiwa mwaka huu June. Sawa. Sasa lakini ukiangalia juzi kati kuna changamoto ya maji ambayo imetokea. Sasa mimi kila nikikaa nikijiuliza, ina maana walitengeneza lile tatizo ili pesa iweze kutoka haraka? Kwa sababu haiwezekani msaini tu alafu mara ghafla kuna tatizo la maji, alafu katika kipindi cha muda mrefu ya matatizo hayakuwepo kiasi hichi. Kwa hiyo walitengeneza ili, nawaza walitengeneza ili hii pesa itoke ionekane kama kweli kuna shida.
Malkizi, ngoja nikwambie ndio kitu ambacho wanakifanya. Kwani wewe hujaona hata mradi wa mabasi? Mradi wa mabasi umefeli. Kuna mabasi yako store mengi kule. Mradi umebuma. Wameamua kuleta magari mengine kwa sababu wanatengeneza tatizo ili wapate sehemu ya kupigia pesa. Ndio kitu wanachokifanya.
Exactly.
Sasa Watanzania sasa tusipoamka, na ndio maana tunazungumza, tutafanya mambulula. Sikiliza, Samia anachokifanya anakuza kizazi, generation ambayo inamsifia tu. Usipomsifia tu hauko salama. Sio, unanielewa? Ndio kitu ambacho anakifanya. Ndio maana ndio kitu ambacho tunapambana kukizungumza. Sisi hatuna shida ya maji. Sisi Watanzania hatuna shida ya maji. Ni moja ya nchi ambazo zina vyanzo vingi vya maji. Lakini sisi ndo tunalia maji. Mambo gani haya?
Umeona, na kuna pesa kama hizi zinachukuliwa si chini ya bilioni 400, 500, ukifanya ukiconvert hiyo kwa 2900 shilingi.
It's a lot of money.
Na AFD pamoja na European Union na hiyo European Investment Bank ndio imetoa hiyo pesa. Kwa hiyo AFD ile shirika limetoa milioni 75 na wengine wametoa half half, kwa hiyo imepatikana pesa milioni ya euro milioni 150 Tanzania kwa ajili ya maji.
Imeenda Tanzania.
Lakini maji pia yamekatika, yani kwa mimi nahisi wametengeneza ili hiyo pesa iweze kufanywa haraka, iwe processed itoke. Lakini vile vile kulikuwa na sasa hii ni hamasa iende kwa wakulima. Wakulima ambao mnaenda kuomba mikopo, lakini vile vile hampewi hiyo mikopo, mnasumbuliwa, mnateswa, mnanyanyaswa, mnadhalilishwa kwa ajili ya mikopo ambayo tayari hela ipo. Kuna project AFD pia nyingine.
Oh man. Mimi kuna muda nikiwazaga Tanzania mimi machozi yananitoka. I swear. Naambieni ukweli.
Umeona hii hapa AFD pia imetoa hela nyingine, hii hapa milioni 80 mpaka 81 kwa Benki ya Maendeleo ya Kilimo ya Tanzania TADB ili kusaidia wakulima wadogo kupata mikopo nafuu. Lakini leo hii hamasa iende kwenu, kama mnaomba hiyo mikopo na hampati, jueni kuna pesa zinachukuliwa, kuna mikopo inachukuliwa, kuna ruzuku zinatolewa kwa ajili ya kwenu nyinyi. Sasa kama hampati, basi hii iwe hamasa kutosha tu ya kutoka tarehe 25. Hii hapa ambayo hiyo pesa euro milioni 81, hiyo si chini ya bilioni 200 kama sio 300 ya Tanzania.
That's a lot of money. Hiyo ni hela nyingi.
Ambayo hii imechukuliwa kuanzia Julai tarehe 1 mwaka 2022. It's an ongoing project mpaka leo ndani ya miaka 5. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2022 nafikiri mpaka mwaka 2027 ndio hii project inaisha. Kwa hiyo hizo pesa bado zinaendelea kutolewa. Imetoka AFD to TADB kwa ajili ya mikopo ya wakulima. Kwa hiyo pesa ni hizi hapa jamani, zinatoka, lakini ndio hivyo.
Na hakuna mkulima anapokea hiyo hela kaka. Kaka Nurvas, dada Malkizi, hakuna mkulima anapokea hiyo hela.
Ah, my God.
Yeah, mimi nimemaliza, naomba niweke na game changer hapa chini. Nitulie kwanza hapo. Yep.
Nani? Okay, tuendelee zetu. Jamani, kodi ni tarehe 25 tunatoka. Tutatokaje? Unatoka taratibu, twende zetu, tutakutana njiani huko. Mambo ndio hayo. Ana, karibu. Ana. Ana. Ana jina la mamangu ile. Ana. Au amelala. Ana. Ana atakuwa amepitiwa na usingizi. Unajua kuna watu wanalalaga hapa ukiwa kwenye hii live. Wanalalaga. Sasa unakuta da. Ana. Au nikuite Kiarusha. Ana.
Alright. Moderator anasema
Etiana.
yani Arusha bwana, nilivyohamia Arusha 2005 nakuta Nuru anakuita anaongeza Nuru we. Huyu anaitwa nani? Vladi. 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 Wamelala hawa, astaghfirullah. Okay. The game changer. How you doing? Huyu atakuwa huyu lazima huyu yuko on. We. The game changer.
I'm doing good brother, mambo vipi?
Nilisema yupo. Karibu ndugu yangu.
Da, asante. Japo kuna wakati nafikiri na mimi nimepitiwa na usingizi kama kipande sha.
Najua.
Okay. Mimi nataka kuongea tu vitu viwili kwa haraka. Cha kwanza nataka kuongea kuhusiana na mkesha wa siku ya kesho.
Kesho.
Niseme baadaye maana tayari masaa yashapinduka. Lakini pia nizungumze kwa haraka tu mambo ya muhimu ambayo mwaka unaenda kuisha sasa, nikiongeza nguvu ya kwamba tunapaswa kuchukua hatua bila kuishia tu kuzungumza, na tuoneshe kwamba tuna huo utayari wa haya mabadiliko ambayo tunayataka kwa sasa. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, tuna masaa machache sana kutokea sasa kuelekea mkesha wa kuamkia tarehe 25. Kwa wale ambao mna imani ya Kikristo kama ambayo ninayo mimi, ni siku ambayo tunaadhimisha siku ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa hiyo siku tunatamani katika hayo maadhimisho basi yakaambatane na namna bora ambayo tunaenda sasa kuichukua Tanzania yetu, au tunaenda kuiweka Tanzania kwenye mikono salama. Sio tu salama, lakini Tanzania tunaenda kuipata ambayo tumekuwa tukiitamani au tukiimba au wakati mwingine tunaiota, kwa sababu Tanzania iko mikononi mwa watu ambao wameamua sasa wao wenyewe wawe miungu watu, watakayoyasema sukari, watakayoyafanya ni matamu, ila wakisema wengine ambao wanatoa maoni na kukosoa kile ambacho wanaona kibaya, wanakuwa watu wabaya kwenye nchi, wanakuwa watu ambao wanastahili kufa bila wakati mwingine hata bila kuitwa na Mungu kwa wakati huo. Sasa ndo siku ya kesho au baadaye, na wasisitiza tena Watanzania wenzangu, tumepitia madhila mengi sana kama nchi. Tumeumizwa, tumelia, tumekuwa tukilalamika kwa kipindi kirefu kwamba tunakandamizwa, tunanyimwa haki zetu za msingi, watu wachache wamejimilikisha nchi kama mali yao binafsi, tunakosa sehemu ya kupaza sauti zetu. Wakati mwingine tumekuwa kama mayatima kwenye taifa letu wenyewe. Sasa tuseme inatosha, tuseme inatosha. Kwa hiyo mimi ninayezungumza, nyinyi mnayenisikiliza na wengine ambao labda hawajapata nafasi ya kutusikiliza kwa sasa, tukumbushane kwa pamoja kwamba tunaenda kuirejesha Tanzania kwenye mikono ya Watanzania wenyewe. Wenyewe ni nani? Ni mimi na ninyi. Tukaseme inatosha. Kwa nini tunatakiwa kutoka? Tukianza tu kwa haraka haraka, mwisho wa mwaka huu, naomba nizungumze kwa haraka haraka ili niachie nafasi kwa wengine. Tukianza huu mwaka wa 2025 ambao unaenda kuisha, yako mambo ambayo tumeyapitia kama nchi yametuumiza vya kutosha, ikiwemo ya kupoteza ndugu zetu ambao walipoteza maisha tarehe 29 na kuendelea. Lakini kuna ndugu zetu ambao wamekuwa wakisemea nchi yetu, wakitusemea matatizo yetu, walifupishiwa maisha yao, kutekwa, kupotezwa, wengine kubambikwa kesi za ajabu, wengine mpaka sasa hivi tunavyozungumza wako magerezani wanasota, na wakati mwingine hawajahukumiwa mpaka sasa, wapo tu bado mahabusu wanasota tu. Sasa maisha yao au hatima ya maumivu yao ibaki kwenye mikono yetu. Sisi ndo tunapaswa sasa kwenda kuambia inatosha. Kwa hiyo niwasisitize tena, ni miezi miwili tu imepita tangu tumetoka kupoteza ndugu zetu, madhila makubwa yaliyotupata.
Yote hiyo tulikuwa tukijaribu kupaza sauti zetu katika namna ambayo tuliona inafaa, lakini wakasema sisi ni vibaka, sisi ni nani. Sawa, tulikubali kupokea hayo majina, lakini tusikubali tu kwa maana ya kunyamaza, no. Badala yake tutoke tuseme hawa ambao wametusababishia hayo maumivu wakae pembeni, watupishe, watuachie nchi yetu, basi tuweze kuijenga upya, tuweze kuweka mambo sawa ambayo tunaona sasa kama Watanzania tutaenenda kwayo. Kwa hiyo niwasisitize, asibaki mtu nyumbani. Unakutana nao watu wanakuambia sijui kwa wanataka kuandamana kwa sababu ya kuiharibu nchi yako. Wewe waambie tu hatima ya Tanzania ipo kwenye mikono yako. Hivyo basi unatoka ili kuirejesha Tanzania ambayo Mungu.